Harmonize, labda ni watu hawajui hizi vitu vinavyoenda. Harmonize wakati namtoa video yake ya Ayola imekula milioni 30, video project yake imekula milioni 39.
Na ndio ilikuwa safari yake ya kwanza kwenda South Africa.
Ayola ya kwanza 39 imekula milioni. Harmonize video yake ya Bado imetumia paka project nzima milioni 51. Ngapi inaenda? Milioni 90 hiyo. Ambaye naamini kabisa kama yule naibu waziri haelewi chochote, anajua tu nyimbo zinaimbwa. Hajui. Milioni 90 ya Harmonize hapo Ayola na Bado milioni 90 imeondoka hapo.
Bado.
Shika kwa makini. Baada kutoka hapo akashuti video nyingine kutoka mpaka leo ipo ndani ilitumia milioni 20, 110. Aka video Matatizo ndio video ambayo tumeshuti budget ndogo kabisa milioni 5. Ikaondoka milioni 115. Mimi na folder za wasanii wangu wote bajeti zao. Ilipofika hapo Harmonize akawa anaanza kuiti. Kuna baadhi ya media ikamtaka aende akaperform for free. Na mimi nibania Harmonize asiperform kwanza Dar es Salaam kwa sababu akienda na nyimbo moja hataheshimika, at least apata nyimbo kadhaa. Kuna media ina program yake ambayo ina program ambayo inafanyaga tamasha. Wakamuomba bwana Harmonize aje kuperform. Ni kwamba vipi? Ni kwamba bwana, sikizeni wanangu, mnatusupport sana. Pengine tusingefika hapa pasipo kuponyi kwa sababu ni mchangano mkubwa kwetu sisi. Harmonize, mimi siwezi kukutoza hela wewe aje kuperform kwa sababu simsupport. Lakini mimi nishatoa hela kibao hapa karibuni milioni 100 na kitu, na sasa hivi sina kitu mfukoni. Harmonize aje kuonekana Dar es Salaam. Afu ana madansa, hawezi kuja kuperform bila madansa kwa sisi mnaotengeneza zama ya madansa. Ila mimi siwezi tena kutoa hela mfukoni niwalipie madansa Harmonize. Siwezi kutoa tena hela mfukoni nimlipie nguo Harmonize. Mimi nishafanya party yangu, umeona kama anaweza kuwa na potential. At least wewe walipe wa madansa, mnunulie nguo. Waje perform. Hataki, anataka tena mimi nikamlipie nguo, nilipe na madansa. Ha, bwana wangu. Siwezi kufanya hivyo vitu. Nikasema bro, kama inashindikana mwache. Akaachwa kweli na akaanza kubaniwa. Katika wasanii ambao nao waliongozwaga upo kwenye system ya kubaniwa sana Harmonize. Yaani bro, hiyo ipogo tu hivyo.
Blacklist. Kufuli sana.
Yeah, blacklist wako hivyo. Nikasema Harmonize mdogo wangu, sikiza nikwambie, tunaamini kabisa tunafanya muziki sio kwa sababu ya ubaya wa mtu yote, tunafanya tu muziki kwa sababu kutafuta riziki. Asipokupiga mtu fresh tu, achia ngoma zako na utafika na watu watakupokea. Na Harmonize huyu hapa ana tarehe 23 ana show Rwanda, ana project kibao na anachia album yake, ana mangoma sio na kina Emia Lade na ngoma kina nani na Afinjana. Naweza nikasema katika wasanii wangu walikuwa WCB, msanii mwenye hela Harmonize. Katika wasanii wangu walikuwa WCB, Harmonize ana riziki kubwa. Muziki wake umekutana na mzungu, umefanya nini na riziki na mawe fresh tu. Kwa hiyo bro, kuna vitu watu nyuma havioni. Mimi sio mjinga eti niende nikagombana tu na media. Itanisaidia nini? Hivi mimi baada ya kuwa karibu na Lil Ommy apige nyimbo zangu, kwa nini nitengeneze metabaka eti Lil Ommy asipige nyimbo zangu? Itanisaidia nini? Kwa nini mimi niwe na matatizo na Times? Itanisaidia nini? Kwa nini niwe na tatizo na chombo yote? Kwangu itanisaidia nini ikiwa kweli nataka?